Wapenzi watazamaji wa Travel and Tourism Africa, hapa tulipo tuko juu ya maporomoko. Haya ni maporomoko ya Kakombe. Tuko juu ya maporomoko. Alafu maporomoko yanaanzia hapa yanakwenda kule chini, kule chini ambako ndipo unapopata kwamba yanakwenda kushuka kule. Huu ni mto Kakombe ambao upo katika Huu ni mto Kakombe ambao upo katika mbuga za Igombe. Upo katika hifadhi ya Igombe ambako panapatikana sokwe. Na haya ni maporomoko ambayo ni kati ya mito ambayo inatokea kwenye hifadhi hii inakwenda kwenye Lake Tanganyika. Na hapa tuko juu na hapo chini ndipo unakuta kwamba kuna maporomoko yanakwenda ambayo ni maporomoko makubwa sana. Na huu ni mto unatokea kule juu, uko katika msitu mkali sana. Hey, nenda. Jifanye tu yani unaendelea na safari tu. Fika hapo utasimama.
Ile aisee sio mchezo ile. Ile kwa sababu unapiga yani unafika sehemu unasema hapa sasa hii ndio hii kweli.
Utatuambia pa kusimama. Haya. Wapenzi watazamaji wa Travel and Tourism Africa, hapa ndo tumefika mwisho wa safari yetu ya utalii ambako tumekuwa tukitalii katika hii hifadhi ya Gombe, ambayo hifadhi ya Gombe kuna umaarufu wa sokwe. Lakini kitu kingine tulichokifanya ni kwamba tumepanda milima na mabonde ambako mpaka tukaenda kufikia, mpaka tumepanda milima na mabonde mpaka kufikia urefu wa mita kama 1000, mita 1900 kutoka usawa wa bahari. Na huko tumeweza kuona sokwe na kama ulivyoona, lakini sokwe ni kwamba wanakwenda kutafuta chakula na watalii ndio wanawatafuta sokwe, kwa sababu huwezi kukuta sokwe kwamba wamekaa sehemu fulani tu, labda utawakuta wamepumzika, lakini kulingana na nyakati, wakati mwingine utawakuta wako karibu, wakati mwingine utawakuta wako mbali, kulingana na chakula kinapopatikana. Sokwe wanahamahama, na ndizo tabia zao ambazo tumejifunza kutoka kwa waongozaji wetu. Tunapenda kutoa shukrani kwanza kwa mhifadhi mkuu wa hii Gombe, lakini pia bila kuwasahau wasaidizi wake. Hapa tulikuwa na Bwana Hussein ambaye yeye ni mwongoza wageni, lakini pia tulikuwa naye Bwana Abel Simwande ambaye yeye ni pia ni yeye ndiye anayetafuta, anaamka asubuhi mapema Kwenda kule alfajiri, kwenda kule kutafuta sokwe wanatokea wapi, wanakwenda wapi, alafu wanapeana taarifa na waongoza wageni ili waweze kuwaongoza wageni kuwapeleka kwenye eneo la sokwe mara lilipo. Bila hivyo huwezi kabisa kuwapata sokwe, kwa sababu wanakwenda msitu hadi msitu kuweza kutafuta chakula. Lakini pia hapa tunapata hata watafiti ambao wao kila siku wanakwenda na sokwe kuangalia tabia zao na kuangalia wanaishije, lakini kuangalia namna gani wanaweza kuwasaidia sokwe kama anaumwa, sokwe ana tabia zipi. Au watafiti wamekuwepo hapa katika hii kituo na katika hii hifadhi muda mrefu. Sina lingine zaidi. Mpaka wakati mwingine, endelea kufuatilia vipindi hivi. Tutakuletea vipindi vingi vinavyohusiana na sokwe. Leo tulikuwa tunafanya utalii wa wanyama, lakini hasa tukawa tunafuatilia kwamba sokwe tunamfuatilia nyendo zake, na tukafanya zoezi jingine, utalii wa kupanda milima na kushuka mabonde na kwenda kwenye mito, kwenda kwenye maporomoko, ili tuweze kuhakikisha utalii kwamba unafanyika na watu wengi watakaoona waweze kupenda kuja huku. Usiogope, ni rahisi sana kufika huku kutoka Kigoma mjini kwenye uwanja wa ndege wa Kigoma kufika hapa Igombe, kufika hapa Gombe ni mwendo wa kilomita 24 tu, na kuna usafiri upo. Mpaka wakati mwingine, ninakushukuru kuwa nasi. Mimi mtayarishaji wenu naitwa Josephat Kagirwa, ambaye naandaa vipindi hivi vya Travel and Tourism Africa kuleta uelewa kwako ili uweze kuzipenda mbuga zetu, upende vivutio vilivyoko kwetu pamoja na utalii. Nakushukuru sana. Karibu sana. Wapenzi watazamaji wa Travel and Tourism Africa, hapa ndio tumefikia mwisho wa mfululizo wa vipindi vinavyohusiana na utalii katika hifadhi ya Gombe. Hifadhi ya Gombe ni hifadhi ambayo utapata sokwe mtu wengi, na ambako unaona kwamba kuna vivutio vingi, kuna upandaji wa milima, kuna misitu, kuna hifadhi ya samaki, ambako unapata vionjo vingi ambavyo vinakuwezesha wewe kwamba utalii wa wanyama unakuwa ni mzuri zaidi. Lakini kitu ambacho tunapenda kuishukuru TANAPA na hasa uongozi wa hifadhi ambao wametuwezesha kuweza kufika hapa, na pia tumeweza kutembelea hii hifadhi, lakini pia tumeweza kupata vionjo na kujua tabia za sokwe zikoje na mambo yote ambayo yamefanyika. Na sasa tumefikia mwisho, lakini tunajua kwamba na tunaamini kwamba umejifunza mengi katika vipindi vyote na wewe utaweza kufanya maamuzi ya kwenda kutembelea hizo hifadhi. Lakini si hivyo tu, pia tunapenda kutoa shukrani kwa wafanyakazi wote wa hifadhi hii ya Gombe ambao wameweza kutupa huduma. Tumepanda nao kwenye mlima, tumepanda nao kwenda kuangalia hao sokwe na tumekuwa nao, lakini pia wakiongozwa na ndio mkuu wa hifadhi hii. Tunakuomba kwamba upate muda uje kutazama, upate muda uje kutembelea hifadhi hii, kwani ni hifadhi ambayo inavutia na iko kando kando ya ziwa Tanganyika, ambako unapata upepo mzuri mwanana na unaweza kuona bichi ambayo ni nzuri. Tunakukaribisha sana mpaka wakati mwingine. Ni mimi mtayarishaji wako naitwa Josephat Kagirwa, ambaye nawaletea vipindi hivi vinavyowaletea uelewa katika mambo ya usafiri na utalii. Usiache kuangalia vipindi hivi hata wakati mwingine, na pia ukiwa na maoni au mawazo yoyote yale tunayakaribisha kwa ajili ya kuboresha ili watu wengi waweze kupata uelewa wa vipindi hivi. Ninakushukuru sana kuwa nasi na kututazama. Mpaka wakati mwingine, siku wakati kama huu. Asante sana.